I texted her, ndio hii, ndio hii. Nikamuuliza, unakuanga serious ama ni joke? Unaona? Nikamwambia unakuanga serious ama ni joke? Akanitest, akanitumia voice note akisema kuna kitu imetendeka but she didn't like it.
At least leo na mtu ulimwambia kwa Gacha no matis no.
Kuna mtu nilimwambia kwa familia.
En tuktuk ok nyari. Eh, ili
I wanted an extra chocolate.
but haina shida.
Yeah.
Watu wasikie ba.
Akasema
Hii siku ulikuwa umerudisha gari.
we sikia, hii imepita pita, nimesharudisha gari. Anasema sasa ati familia, kuna mtu amesema kwa familia, hakusema ni mama ama watoto. Na nikamwambia hata kama nilisema the car was just perfect and I remember nikisema bye, nikajoka ati hatuwezi kaa juu madhe walikuwa wanataka nikae home, unaona, walikuwa wanataka nikae, si unaona? Akasema
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nimewin TikTok na business yote. Strangers wametuhurumia wakatusaidia na yeye. Na hiyo kichwa yake inakaa kama dheru. Mimi simuogopangi. Ame overload single. Eh? Mwanaume unafikiria mimi sijawahi hata mtu ukipata mimba yake hata unashangaa huyu mtoto atatoka kwa kinemba akiwa namna gani?
kazi yake na ujinga yake.
Ndio kwa maana hata wanawake wanaogopa kumsikia mimba. Ile ni kichwa, hata wewe ukipata pregnant utakuwa tu hivi kwa mali kwa kona.
Na mwanaume mgani anaenda na kaa na mwanamke one year?
Unajiuliza hii kichwa itatoka wapi?
Mwanamke anakaa na mwanamke one year, hakuna hata ng'o, hakuna mwanamke tena anatoka hapo na mtusi.
Lakini Evanso, wewe hata wewe kama unataka kushika mali safi mimba yake, wewe ile kichwa itatoka wapi? Ni wewe unafikiria wanawake wanataka kwenda operation. Eh? Nani ile tu ile kichwa itoke wapi? Eh, hata mimi ile kichwa nikiona na morife. Hapana. Mali safi wewe hapana, kichwa is too big. Eh, usipate mtoto. Kaa tu hivyo baba yangu. Eh. Yeah, utaumisa watoto wa watu. Pengine upeleke ng'ombe kama Priscinda, ndio bibi yako akusalie. Juu utapata huo mama at the time. Mtoto kubwa atatoka huko hadi unanyamba tu kwa sitting room kama mwanamke prr, pa, pa, prr, juu ya kichwa ya tuangala. Na mimi siku hizi simuogopi. Mimi ananikanyaga na mkanyaga.
Guys, say no,
Na mkanyaga.
say no to bullying.
Si mumeona vile nimelepuka dakika 5 akageukia Evans. Kitambo ndiye alikuwa na hiyo audacity ya kunikanyaga kanyaga kila saa. Siku hizi nyakuwa naroroa.
Peleke ushenzi yake huko Nyakwara, apeleke huko ana nani?
Kwanza wa Evans wamekuzoea vibaya sana because wewe pia utakangi kwa respond, watu wache kukubeba ufala. Ye mwenyewe ndiye amepost hadi akaandika Cindy amechukua gari na loan. Yeye wivu inaua huyu mwanamume, huyu mwanamke. Yeye ndiye ameonea Cindy wivu, hata sio sisi. Yeye ndiye aliclick hadi video ya Cindy huyu mjenga. Sasa leo Abanji hata hajataja sister yake, asa kuja hapa. Mboroka dot.
Na kwende huko. Mi sijipendekezangi kwa live yao, hata nakuanga kwa live yangu, hata kama niko na watu so ama watu 50 wenye wanani watch, I'm normally comfortable na ninasema ni asante. Sawa. I'm not after tea. Sasa sione like maybe nimeanza maybe kukua kukua kukua, sasa naanza kuniletea wivu yake. Apeleke huko na watu wa kwao, si mimi si wa kwao. Ana wuoda sumbi en jakarachuonyo cho kadel
Mwanaume mwenye oti yier nyaka odolunde.
ofuo kachieth.
Ati anatukanyaga, akanyage nani? Kitambo. Kitambo penye nilikuwa nakaa hapa the whole day, the whole night bila kwenda kufanya biashara, nilikuogopa. Siku hizi anyono rekodi ma serious. Tunakanyagana na wewe na sikuogopi malimbuzi.
Na mdomo inakuwa Na unapata huo takataka mwenye hajai mwaga hata damu, anaongelea kuhusu sura ya mtu. Matako dabal, hey, na ni kijana. Mali wachana na huyu blood full matako na we ni kijana. Unaongelelea Nyakwar mtu mwenye akona very very handsome boy in the house. Wewe hujamwaga hata paka huwezi zalisa. Unani address apieko. Nilisema kukwambia sura ni ajusa. Lakini hii umesema inakulwa na watu wa Amerika. Kumaanisha Nyakwar anaodili na watu wa magifters. Umenipea cheo Nyakwar nyana Jennifer. Ni upendo na respect ndio unaonanga tuko na wao watu wa Amerika. Upendo na respect. Juzi ameandikia Jennifer message. Si uambie kwa Dabavola nisaidie na 6,000 niweke fuel. Na unajisifu TikTok venye uko na pesa. Huku kwa na pesa ya fuel. Hii brother baba alikufa matanga. Hata mimi nilipata matanga na sikwambia mtu na hakuna pesa niliomba. Kila kitu kwa TikTok. Kila niko na shida TikTok. Mtoto hivi TikTok. TikTok nifuelie gari. TikTok.
Mimi sijaribu kunichokoza, apeleke ushenzi yake huko chini takataka.
Matako nona. Mwanaume hajaenda shule, anatusi mwanamke na Kiswahili. Hakuna aibu kama kutusi mwanamke na Kiswahili and you are a man. Kama Bravin wangu ndiye anaongeanga, ulsheweshengu, ulshimshunken. Sukuja Bravin akufundisha Kisungu. Hachushweu. Na ni mtoto wa Kayole na mtu age yako unanicharaza na Kiswahili at your age. Unafenda podium na Kiswahili mbele ya watu. You cannot even talk a fluent English.
Tunajiita president. President ya viwe. Tunajiita president ya ujinga.
President mwenye hawezi piga hata sign. President gani?
Anajua hata kuandika jina.
President.
Anajua kuandika jina yake akianzia katikati. Hakuna kitu anajua huyo ngulusumu.
Kumesa tu matako na kukula kama mende. Ati anatukuja hapa anatupata na Evans ati anataka kuanza kutulecture. Ati Nyakwar, wewe unakaa tu, mimi nakaa tu na mimi hata wewe tukimiti in person. Ni vile mali safi wewe huwezi hata nifikia hata kidogo upande wa kuona tu sura ndio hii Nyakwar na mali safi. Mtu amebeba matako anatembea, umebeba matako unatembea kama bonsa. Mtu anatembea kama bonsa.
Tunajiita.
Anatembea nini?
Mwenye anakuita president hata ili aite hata mwenda wazimu.
Mtu anatembea kama bonsa. Matako mguu imeanza kwenda kama ya bata. Bonsa ya Githurai.
Na unajua hiyo kierere yake ndio unapatanga watu wanamweka kama watchman kwa matanga.
Cheza na mimi. Hey. Si anapewangwa buya kwa matanga na mbiwangwa angoje wenye wanakula sana.
Akae kwa tent.
Anawekwangwa kwa tenti ya chakula.
Foka chieth. Tokoluongorego ni yowuoyi ni wuoyi. Don hai. Unajiita mwanaume na unabehave kama mwanamke.
Evans na ananicharaza. Hey! Ulifungua menel pala.
Nimemwambia kitu moja.
Unapata pesa ya chakula hata children home.
Kama ufeel
Sijaiona we uzai uchukue pesa upeleke children home. Kama unajua wewe bado hujabarikiwa na mbegu, chukua pesa kidogo peleka children home. Wewe unatoa faida gani kwa watu?
hakuna.
Mbona mtoto unalisha nani?
Uko na salon mbili unaomba omba kama
Uko na nail parlor na bado unaomba pesa ya fuel. Where are you taking your money? You don't know. Upeleke mtoto shule. Hauna brother mwenye atakulilia hey. Peleka hata saa zingine masiwa children home. Ulimi mzito sasa. Ofufu. Afufufu.
kazi yao ni kuorganize game, sijui earthquake, birthquake, sijui tremolo.
Mimi nasi nilete. Nilikuwa namwogopa mali safi kitambo. Sio siku hizi niko na kiburi. Tangu nipate magifta wenye wazipanda gas wazuri wenye wananipiga tu wa outside the TikTok. Niko na kiburi na za mkanyaga hadi kesho. Mtu ako na madharau hata ametukana magifta wote amewablock siku hizi anabaki tu hivi. Lion akishacharaza Nyakwar kuwe na 3000 views. Hajapata money gani anaanza hivi. Lion the Kitling. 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 Wamuoni mimi nataka Kitling.
Na hata ajui hata kuomba, hana discipline ya kuomba pesa, hajui kuomba gift. Ni kama gifters wamemwekea, anataka pewe ni kama ni yake. Amunipee kitling, nyinyi maumbwa. Amunipee kitling, hivyo ndio anaombanga huo takataka. Ndio kwa maana watu walimtoroka guok. Enda unicharaze tena. Si ulisema mimi nauza keg ya 5 bob. Hata sasa hebu niende niuze keg. Evans, mimi nimepiga kelele ya kutosha. Acha niende niingie job hadi saa 8 ya usiku. Niende kwa Sol. Nikingoja kucharazwa usiku. Leo ninajua naenda kukanyagwa. Naenda kukanyagwa na sasa mimi nauza changa huko. Unanikanyaga na mimi napima pombe. So, uzuri unanikanyaga na wewe unatoka bila money gun. Na mimi unanikanyaga na mimi nauza pombe. Unakanyaga mnyakwara kwa business huko. Enda kanyaga hadi kesho. Hebu nienda niongee na walevi. Ni saa yangu kuongea na walevi wangu. The people who promoting my job. Yes. Wacha niende niuze keg na matumbo na kuku. Yes. Na omena fry. Yes, na si bei kali, 300 200 per plate. Na niko na bones, naweka pilipili mingi. Unakunywa pombe, unakula bones na kupeleka Airbnb ya 2K. Unacharazwa na mbuu. Unakula pombe, chakula. Unakunywa pombe after food, alafu nakuonyesha Airbnb ya kucharazwa na mbuu. So ukikuja kwa Nyakwar Janeko uko well sorted. Niko na condom ya wababa, niko na condom ya wamama. Hautapata kaswende ukikuja na kupea lecturer. Beba men with money. Ukitaka kuenda ufanya umalaya, beba mwanaume mwenye anajua rent imelipwa, mtoto amelipia shule. Kuja kwa Nyakwar Janeko, ubaiwe pombe na discipline man. Mwanaume mwenye amejua nyumba yako nyuma iko sawa, watoto wamekula. Nikupeleke kwa hoteli, niende nikupee pombe na alafu nikuonyeshe Airbnb, ucharazwe na mboo. So usikuwe na depression, utaamuna pali pa kulala. Airbnb ni shilingi 2,000 peke yake, ni mali iko cool na iko na gasi ya kupika, unaweza pika na chali yako hapo. Niko na balcony imewekwa green, kitanda ni 6 by 6, mattress. Lakini ukikuja huko nini inaitwaje, towel ni white. Wengine mwacheni kuacha tumafi kwa nini? Kwa hizo. Saa zingine pia nyinyi mkuwe na discipline kwa lodging. Beba towel yako kadogo. Don't share the towel in the Airbnb. That is not good. Wengine wanawacha hadi wamepiga mafi na hasira. Mimi ni wamwagie maji. Hapana. Mnaheshimu Airbnb ya watu. Wacha kupiga mafi teletele, unachukua hadi pad, unaingiza ndani ya choo. Hiyo ni mudhurau. Mudhurau. Hiyo ni mudhurau kwa mtu hajakukosea. Hiyo ni mudhurau. Unakuja unaweka ndani. So ukikuja kwa Nyakwar ikiwa late, don't worry. Kila kitu iko sawa ukiwa na chali yako. Hata nitaenda kwa hiyo Airbnb. Muone kitanda, nitapiga hadi somersault pale muone. Niwafanyie house tour ya hiyo Airbnb ya 2K per night. You will never believe. Iko na wifi, television, mattress power, pali pa kupika. Ukitaka kutoka na chali yako mpike chakula yenyu, kuna gas, kuna juice. So kesho nitaonyesha Airbnb. So kwa Nyakwar, pombe, kila kitu. Na asante sana kwa matiktokers wenye always weekend wako na Nyakwar, tunacheka, tuna vibe, wanakunywa pombe. These people, sai I'm planning to meet Malia Kibe, huyu malaya wa Mombasa. Malia Kibe huyu mwenye ameomoka juzi. Yes, atakuja huko kukunywa pombe. Ukiwa within Kayole, ukuja kubaie, nasikia amepata pesa. Anaitwa Malia Kibe. So anakuja juzi, akuja weka pesa pia huyu malaya wa Mombasa. Afadhali ameomoka na kuma, ni mzuri. Lakini si malaya. Na kwa rungali waongea. Pole babe, pole.
Mom,
Apondi. Apondi. Apondi niko na depression. Niulize gani?
Chaje
Apondi.
Niulize depression gani?
Gani?
Sikusikii.
Gani?
Hujui?
Mm.
Hujui?
Eh.
Sawa, nitakwambia kwa hii. Location ni Nyamavila. Chukua namba yangu 0726 057 422.
Aja.
Depression mama yangu is real. Sawa. Hata wewe utafika age yangu, utakuwa unapitia pressure. Kuna wimbo mama, unasikianga ile wimbo nawekanga? Pressure ya social media ni noma, inavunjia watu maboma. Unajuanga nikitoka TikTok sinalianga tukiwa na wewe outside the TikTok. Na unaniwekeanga wimbo gani?
Hiyo.
Inaimbaje?
Isimu mwenye umeimba.
Pressure ya social media ni noma, inavunjia watu maboma. After kutoka hapa, si pressure ya social media mama.
Mm.
Pressure ya social media karibu niweke niende kwa nyumba ya 100,000. Nikakumbuka mtoto wangu hajamaliza education, nikarudi tu Kayole. Hey. Mama, pressure ya social media amewahi nidanganya. Nikaota niko Mombasa nanunua Range Rover. Nikakumbuka hujamaliza shule. Nikawachana nayo. Hey, mtoto wangu pressure ya social media.
iPhone iko?
Hey, Apondi. Ask me one thing, one on a time. Sio okay.
iPhone iko.
Apondi. Chaja ilibaki kwa gari nikienda nyumbani. Hadi niende nibai chaja ingine.
Unajua chacha iPhone ya how much?
Uongo.
Hey.
Pesa ngapi?
Hiyo si ya kawaida. Niko ndio ngine.
Hakuna. Jeni ako na ingine. Wacha nitamuomba, sawa? Nitapiga Jeni atuletee ingine. Usikuwe na wasiwasi baby girl. Si wewe ndio mtoto wangu napenda. Eh?
Mm.
Si wewe ndio utakuwa nini? Bakery.
Eh.
So hutaki kukua pilot. Si utakuwa bakery.
Mm.
Na lazima ni unaona venye niko discipline kwa maisha yako.
Mm.
Eh?
Mm.
Mimi mai hata mwanaume akicheza na mimi.
Hapana.
Na wewe ukicheza na wanaume. Hey! Nalala na wewe, namuka naendanga bama saa ngapi? Si asubuhi kabisa.
No.
Kuleta nini? Sema, kuleta nini?
Mama.
Nyama na kuku na saa hiyo na wachanga wewe unakula usingizi, si ni kweli?
Kuku. Kuku. Mm.
Hapo ndi ukiolewa na broke man. Hapo ndi uolewe kama umemaliza shule, wewe ni daktari ama wewe ni bakery. Sana sana wewe ni bakery, si ndio?
Mm.
So unataka kupika cake, nani amekwambia kila siku kutakuwa na birthday? Apondi. Ha? Apondi.
Awe Eunice una bo. Toka hapa. Uzime masikio yako.
Ambia Eunice. Ambia Eunice aenda aongeze matiti wache kuvuruta chini.
Ameshinda tu, nyamaza sasa. Nyamaza wewe, kama unataka kunyamaza siuende kwa live yako.
Ambia Eunice aenda vae bra na piga nyumba duster. Awache kushinda ameni watch na hajafanyia mtoto homework. Mwambie sugue masufuria, broke man. Kazi ni kulala na wanaume, nataki kufocus na kurudi na suruali kwa nyumba, suruali baridi kwa nyumba ya mama yake na kudeliver a lot of children, kupatia mamake depression. Usinionyeshe ujinga wewe takataka hii. Hutaki kuambiwa mtoto wako kweli. Nyinyi ndio wale mnalala na wanaume, watoto wenyu wakiwaona ndani ya single room. Hutaki kuteach a baby girl what is go bad in life. Eunice Olundi, teach your kids how to have respect with people. Fundisha mtoto hapa ni mbaya, hapa ni mzuri. Mimi hapo ndiye hajaniona na mwanaume ndani ya hii nyumba. Hajawahi. Mbona nilete mwanaume mbele ya mtoto wangu? Leo hapo ndi baba yako ni Njoroge. Hapo ndi baba yako ni Ouma. Baba yako, how can I respect my baby? Ukisikia hivi unaniambia ninyamaze. Dilwako lundi. Dilwako lundi.
Yeah, kwa ripro
Tangu asubuhi hatujaoga.
nyakwar utaniua.
Dilwako lundi. Pia ratimo chia tujani nduk.
Gini be magi biro
Hapana. Nipe maji ya kunywa na jag kama ile ya mwiti. Nipe maji ya kunywa ya jag kama ile ya mwiti, ile jag ya mwiti. Chota maji kama jana nataka mama. Hawatakangi kuambiwa ukweli.
Only really see her in TikTok. Wao malaya wengi watakangi wajue ukweli juu wanajua wanaleta wanaume kwa nyumba ya single room mbele ya watoto. They don't want me to tell them the truth. Unapatanga hao ndio wanaargue, hapana, juu wanaleta wanaume kwa nyumba yenye wako na watoto.
Mama pia wewe buko.
Mtoto hata malizi form 4 asaleta pregnant.
Wewe kwa mama umenigalo mpaka sufuria yangu imekauka na chai. Sasa nitakukunywa.
Na iye jowa imeisha.
Maziwa yenye nimenunua tu saa hii na kwanza ilikuwa maziwa mingi.
TikTok ilinifanyia mambo usiku ingine, nilimwaga kitunguu mara nne.
Sasa kwa sasa hizi ni nini wewe?
Kitunguu
Ah, wewe sasa.
yako ni afadhali. Evanso, TikTok imewahi fanya nikamwaga kitunguu, nakata kitunguu na mwaga, nakata kitunguu.
Hakuna, sijaona iko wapi maziwa hapa.
Sio wewe peke yako, ni venye comment section wakwambia ngawa pia wanakwanga na shida kwa TikTok hapa.
Nataka chai yangu, mimi nataka chai yangu wewe.
Evanso, hata comment section wakiwatch TikTok kitunguu inawaangusianga, ni venye mnajifanyanga hapa kwa comment. Hiyo kitu inatupatanga. Mimi nilimwaga juisi mara tatu. Namwaga kitunguu tena narudi TikTok nasahau tena namwaga namwaga. So maziwa imeisha
Na venye nilisema nataka sasa nilikuwa nimeweka paketi mbili maji, nasema hii chai nikiweka sahi nikunywe sahi hadi kesho. Sina hata pesa ya kununua sapa, we usikii.
na maji nipeni kunywa. Evanso imeungua.
Nyonyo unaambia nani butoka hapa? Sasa ona sahi.
Pole na siwe pia umari. Farmer, farmer, will you marry? Yes, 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 I will marry. Vitu zingine pia sahii unaweza marry. Wewe watu hata mtu ako na shida hata kunini. Hata uko anda somewhere hata mwanamke ukileta leo atakubali tu kuishi na wewe hata kama una.
Surprise maka kulimbe nyau nyau nyai chao nai. Popular nani pia.
Sasa wewe uko mwanda sawa. Wewe hata ukioa hii mwanamke atakupenda tu with money or without. Because wewe ni mtu wa kuacha 100. Hata vumilia tu na hiyo 100 hadi upate nini.
Nanya mia.
Evans wajiweza 500 wewe. Evans wewe unaacha tu 100 na unataka watoto wakufanane, utangoja sana. Kila siku asubuhi 100, 100, 100. 100 kwani inanunua bed sheet. 100 inaweza nunua sufuria kwa nyumba. Mwanaume makasana anawacha 100.
Kwa wallahi nataka ite yangu ya maziwa. Unanitumia ite yangu.
Na kutumia 80, na kutumia so hiyo ni maziwa mbili. Sio ni maziwa mbili.
Mayo mere ko kanasa ka kofi nari yo mora chwade ya wacho ni masa manya kwa go paka ni tada slap go live ga.
Akipole. Pole. Evanso ni 100 tu na kutumia. Yes, hata mimi nataka kuenda job. Niende niuze kidogo hadi saa around saa 6 nitakuwa kwa nyumba. Yes, naenda kulala, kufanya kazi. Pole brother ya Cindy, very handsome guy in the world.
Brother ya Cindy. Unajua venye hiyo Cindy alitusi madhe man, bado hadi sijai.
Yake aliita mama yako malaya. Evans mano tokataka ng'ato kwa ya musa matok na ng'uoni. Mimi na watoto wa mama wa kambo. Comment section. Nimeenda nyumbani juzi. Juzi.
Cindy hai.
Ninataka kuwapea true story ya hii dunia venye kunaendanga. Nimeenda Kisumu juzi. Mimi I lost my father long time ago. Na baba yangu alibakisha mama yangu na mama mkubwa.
Kwa manze maziwa yangu manze.
Mnasikia sasa? Nawapea tu ni kitu yenye kama funzo kwa mtu mwingine. Baba yangu alikufa long time ago. Niko na mama yangu, Jennifer is my witness here. Mama yangu na mama yangu mkubwa. Kwa mama yangu mkubwa wameomoka, lakini siku hizi pesa imeisha. But walikuwa wameomoka. Juu hapo ndio shosho ya Flaqo sasa huo mkubwa. Walikuwa na pesa, pesa imerudi tu chini. Lakini mimi nilienda nyumbani nikaambia huyu mama, huyu shosho Flaqo, nikamwambia nataka ukuje na mamangu Kisumu. Mamangu alikuwa anaona ni mbaya kutoa mama yangu mkubwa anapeleka Kisumu town. Niliambia mamangu one word. Babangu alikufa, Na aliwacha huyu mama na akakuacha wewe.
Nyakwar wachana na hiyo kuacha.
Nataka nyinyi wote wawili mkuje Kisumu town.
Wanitumie 100.
Unajua nini ilifanyika?
100.
Mamangu na pikipiki na kijana huyo mama walitoroka kwa boma wakamwacha peke yake huko. Nikatuma pikipiki iende ilete mamangu mkubwa Kisumu town. Wakakuja wote wawili. Nikamwambia si mmekuja nyinyi wote wawili, sasa do hivi. Kila mtu achukue troli yake yake. Sasa hiyo mama yangu anaangalia zile za Jennifer. Sasa anataka kununulia vitu nini? Anaita Jennifer hadi kando.
We Audrey, fungua live yako nikukohoe sababu.
Ambieni wazazi sometimes oh, kuna vitu tunaitwanga blessings kama mali utajua. So mimi ningesikiza mamangu, singefanyia mamangu mkubwa shopping. Unasikia? So hata kama mama yako baba yako alikuwa na wanawake wawili, usilete differences.
Nyakwar, anza hiyo story.
Hizo ni zao.
Anza hiyo story.
Sisi kama watoto wa baba mmoja, we love each other. Us kama watoto wa baba mmoja, we love each other. Sisi tuko watoto 25. We love each other. Differences ya hao kusema bwana, mimi siwezi ingilia. So I do my best. Lakini madhangu alikasirika. Hadi niliacha kama amekasirika, lakini nimemput in prayers. Na nikamwambia kwa simu leo, hujui blessing yangu ya kuingiza kwa supermarket inatoka wapi. Usione nimekununulia ule ukakasirika, hapana. Hiyo sio mzuri, usikasirike. You never know, nitakufa leo na mtoto wa huyo mama kuja akusaidie. Sawa babes. Leo mamangu unaweza ni lose na mtoto wa huyo mama akuja akubaie hizi shopping. So usione nimefanyia huyo, na tena kenye nilikuwa nauma madhe, ninawaambia wachukue same same. Huyu unamwambia venye mamangu anachukua ule ndiye anachukua. Je, mamangu karibu alilia Jeni Kisumu town. Jeni mwenyewe aliona shida. Niliwaambia same same, kila mtu same same. Yes, juu mimi naweza kufa sahi na watoto wa huyo mama wakuja ukasaidia madhangu. Hakunanga differences kwa boma. Hii yenyewe na Evans, Evans yako na Cindy. Asiingilie mambo ya mama yako na baba yako. You people, you're supposed to love each other.
Yeye wako
Mimi napendana na watoto wa mama Kambo, ukiniona na mama Flaqo tuko hivi. Lakini nyinyi mnatokanana hadi Cindy analeta mamako malaya, mnaleta mambo za nyumbani, mnaleta matusi mbaya mbaya.
Muna ama analeta please.
Mtu ya audacity, mtu, how can you call mama ya mtu malaya wewe? Aje. Imagine Evanso, Cindy anafaa aenda hata kwa nyumbani, anachukua huyo mama yake, mama yako anaita ana maisha. Abaye huyo mama hata kama ni kitanda. Ameona wewe una pesa and you are a first born. Na Cindy ako na pesa. Badala akutusi Evans, wewe mama yako ako na shida ya chakula, afanye hivi. Achukue pesa, anunulie mama yako kitanda. Akiona huyo mama yako wewe umsaidii, Cindy achukue tu pesa apatie mama yako. Wacheni matusi ya family kwa TikTok. It's not good, Evanso. Rudi nyuma, mkae chini na Cindy, muombane msamaha, lakini msilete mambo ya family online. Evans, hata kwenyu mamako ana mattress. Mimi mamangu siwezi kuja hapa niseme mamangu mkubwa ana mattress, watoto wake hivi na hivi na hivi. Si nichukue pesa ninunue mamangu mkubwa mattress. Mbona nikuje niwatangazie hapa kwa TikTok? Wacheni differences za wazazi. Sasa Evans, wewe una pesa, kesho unaweza pata hiyo pesa ukasaidia mama ya Cindy. Unasikia? So Cindy, ukiona mama yako mdogo ni maskini, watoto wake hawana pesa, na we God amekubless, you just bless that mother. Don't talk about it online. Usichambe mama ya Evans online. Don't. Don't, don't, don't.
Rutu na
No, si simu yangu, ni simu ya Nyakwara. Arabian man.
Usichambe mama ya Evans online because kwa kina Evans bado hawajiwezi. Huyu naye takataka unanipiga si?
Ya gadi mambo.
Evans, nini inaendelea?
Kawuono dayalni Evans. Nyakwar dayalo ni kweli kweli.
Ah, mimi napenda tu kuambia watu, ona huyu. Mimi Evans mimi naenda. Huyu mtu amenichosha. Acha tu mimi niende.
Nyakwar, maliza advice kwanza.
Kik idhi mondi. Yeah. Abanji in osiepa aheri owada.
Evans.
Bed abeda gi kwe. In wuoyi ma chunye ler kabisa.
Ah, wewe Nyakwar, wewe pia na unabona hiyo ngulusumu yako. Si unaongea aje?
Ati ngula ng'owa.
Ngulusumu. Ingine kia kata meaning mar gino tasabu.
So, unaona ati pretty thank you. Unaona wengine wanasemanga kuna watu they don't want to tell people the truth. Kuna watu watakangi kuambia watu kweli, wanaona families wakipigana wanaingilia kati. Ambieni mtu kitu kama ni mbaya ni mbaya. You are doing wrong. Hawa watu ni ndugu na dada. Na kama kwetu mimi Mungu amenibless nayo, I'm supposed to buy mama yangu Kenya ana huyu mama yangu mdogo.
Lakini
Nisikuja online niwaambie kwa kina Evans. Sasa tuseme example, wewe tuna share the same father na kwenyu ni Amona Evans na mimi niko nayo. Instead of coming online and telling people kwa kina Evans ni maskini, Evans hawezi, Mali Safi amekutusi saa hii. You cannot even send your mother 100 shillings. How do Mali Safi know you are not helping your mother?
guys, tap tap. Thank you.
Anajua aje?
Lakini Nyakwar, ni easier kuadvise mtu anasikia maneno. Lakini huyu si mtu wa kusikia maneno. It doesn't matter how many times you advise her. Hata sikia.
But it's not good. Hata mimi nimeambia Evans wakae chini wasikue mambo zao. Hao wawili
Ni
Ya Evans ndio osetemo Nyakwar.
wasilete. Imagine mimi saa hii Evanso, mama babangu ameoa wanawake wawili.
Evans ashajaribu.
Imagine nakuja kuambia Evans mama ya Evans ni malaya.
Nyakwar, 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 Nyakwar.
Naanza aje? Na he is my brother.
Nataka nikuulize swali moja. Wakati niliona, wacha hata mamangu, wakati niliona munaingiliana sana na Cindy, nilikukalisha chini ama sikukukalisha chini?
Hey,
Nikakwambia Cindy naye,
Uliniita kwanza, uliniita out, ukaniambia niachane na hizo story.
nikakwambia aje, ule ni damu yetu, enye kitu ikimuumiza molso, hata umtusi zaidi, kitu ende like imfanyie hasara itakuwa kwa nani? Kwangu.
wewe.
Unaona, niliambia Nyakwar mpaka Nyakwar akasema Evans, sitatusi mtoto wenyu. That is a very good sign enye nimekuanga nikionyesha wewe mwenyewe, wewe ni mshahidi.
Umemdefend. I can't lie. Evans, wacha nikwambie unapenda
The
Evans
sana.
same person that I even stood kwa barabara kama wanawake wanamtaka kumpiga na mawe usiku, nikatoka nje ili mimi ndio nipigwe na mawe, and I approached the enemy, nikawa approach nikawaambia this is my sister, na siwezi fanya.
side.
Na wanawake walikuwa wanataka kumpigia nini?
Walikuwa wanataka kumpiga na mawe juu wamemuita Cindy Cindy, na unaona wamemuita like Cindy mambo, alafu si unajua Cindy, wachani kuniita, unaona
Juu ya nini?
Waliwatusi, anatusingi watu hivyo hata kwa club.
akatusi. Sasa the women were so bitter. I even nikatoka nje, I approached the Joey was there.
Anatusingi mostly watu kwa club, ukimsalimia na watusi, hiyo nayo ni ukweli.
Unaona? Sasa mtu kama huyo nimekwanga nikisimama naye kwa familia, kuna vitu kitu yenye imeniuma juzi hii venye nimerudisha gari, nikaambia huyo msichana, wewe Cindy, tarazanga kila mtu, uliza King Master, uliza King Master. Nilikadi na King Master chini na yeye nikamuuliza, tafadhali dadangu, hata mkifanya hizi vitu zote, tafadhali usimention familia, wachana na wao.
Si poa.
Lakini Evans we pia umejaribu yawa, that's enough.
Cindy amecharaza mpaka dadangu mwenye yuko hata TikTok, si first born, si second born, si third born, kila mtu ni mbaya kwake. Nimejaribu tafadhali, I've been nice.
Mm. Can I get another shot? Oh yeah.
Ndio mimi najaribu kukuambia Evans.
So, I had to, na ye, mimi sijaletanga kitu TikTok. She's the one anazifanya na analeta TikTok. Remember, huyo mtu amekukosea tena baada anaenda TikTok kujidhihirisha.
Evans, kuna mahali Cindy alipakua kwenyu hadi nikakwambia wewe Evans, wewe unateteanga Cindy nikimcharaza.
Sasa where have I not tried? What is my
Cindy alipekua nyumba ya mama yako hadi nikaona aibu, and you are the brother. Vitu za family, mbona mnaleteanga watu online vitu deep kama mama yako ni malaya, kwa kina Evans ni maskini, mama Evans hana mattress. Ukiona mama Evans hana mattress, go and buy that mattress and give mama Evans, period.
yeye kila kitu imekujanga yeye.
Kwa kina Evans sahii tai waki kwenyu tai inawaka. Ukiona kwenyu tai inawaka, kwa kina Evans tai waki. Wacha kutusi nyumba ya hiyo mama online. Muna share the same father. You have money, you have car, you have everything. Lakini enda uprove Mama Evans, I love you no matter what.
Wacha ana hata na hiyo.
Yes.
Ameshindanga akisema hata ndugu wenye wamezaliwa nayo ati they are broke wanafukuzwa kwa nyumba.
Yeye kama na feel yeye kuna kakitu, mbona usiinue ule mtu? Yeye anajuanga nafanya na kahaya au kasi, hata wewe unajua mimi nimekuanga nikiishi na kahaya. Sasa yeye amenunua gari ile yenye ilikuwa Vitz.
Yeah.
Hiyo gari imeshinda tu, watu ni kuwaichukua, kuiendesha, kuiharibu. Unaona? Wanaichukua, wanaiendesha, wanarudisha imeharibika. Unaona? Kalausi alichukua akaigonga. Sijui alipeanga nani ikanini. Don Gray ina nini. So unaona? Nikamwambia hii gari unaweza weka Uber ama Kahaya. Unaona? Hata mimi ukinipea, mimi ni ndugu yako. Time umenipea hii gari mimi nimepata mapato kidogo inasaidia familia. Wewe na kulipa venye nalipa watu wengine kama ni 30,000 ama 40,000 every month kuliko ilalange hapo. Hakuwahi nisikia, alienda kunitusi mimi niko na wivu na yeye sijui nini nini. Huyu ni mtu mwenye nimepata anauza taya 1000. Coincidence, nilikuwa napita kwa Shell nikaona gari ya Cindy, nikaenda nikamwambia dadangu, unafanya nini hapa? Ati hizi taya ni nataka kuchange mpya. Unaona, ajui anything. Mimi ndio nikasimama nikasema hapana, hizi taya bado hata ni mpya. Akasema wewe acha tu ni taya 1000, taya ya 6000 mpya. Ndiye amenunua gari.
Big, big go.
Already ashaibiwa jack, ashaibiwa vitu zingine, mimi bado niko pale. Cindy end up calling me a thief. End up calling me a bad brother. Niko na wivu na gari yake. Unaona? Juzi I had no any other option ya kuenda hiyo matanga. Ilikuwa tupande ena coach. But nikasema niliongojea gari ya client ilikosa kuru, ali extend na one day na 2 days hiyo weekend. Nikaenda kwa dadangu of which akani accept. Na aukweli alinipea na mafuta but haikukuwa ya venye ame exaggerate. Ilikuwa na mafuta kama ni mingi ni 4000. Unanisikia? Kama ni mingi but mafuta zenye ilikuwa huko ni kama ilikuwa 3000 and something. Ndio ilikuwa imekata half tank na chini ba mbili before ufike half tank. Sasa nikaambia Cindy, akaniambia sa mimi kama brother mzuri nataka uniambie makosa yangu ni wapi. I need you guys to listen to me. Nikaenda matanga nikamalizana matanga, nikaambia sis, mambo nataka nipitie home juu watoto wanafungua shule, ile pesa yenye ulikuwa hata upeni ni ilikuwa kwa mafuta. Nikaamua nitumie ile mafuta yenye nilipata kwa gari kuenda mpaka kwetu wenyewe.
Guy.
Akutoka Kisumu mpaka Homa Bay ni ya mile, ni hours, si saa moja, ni hours.
True.
Na kutoka Homa Bay town tena mpaka ufike nyumbani kuna rough road na kuna matope, mvua inanyesha, lazima nini chafuke. Nikaenda nikapark enyewe, sikupark hata boma, nimepark nje. Watu wanatembea wanaweka vitu zenye nimebebea tena Cindy huyo mwenyewe magunia ya nini hadi ile kuku yenye ilienda up anatusi nao mzazi umbwa. Unaona?
Lit by far.
Nikambebea na mtoto wake. Wenye walichafua hii gari ni watoto wao, wakibeba hizo vitu wakiweka kwa gari. Mimi niliosha gari Kisumu, unaona? Na pia mtoto wake hakukuwa safi, alikuwa anatembea kwa matope, na hivyo hivyo ndiye alipanda gari. Gari ni ya mama. Do I have like to tell the kid go and wash your leg? Gari ni ya mamako. Then Cindy anakuja kusema nimetumia pesa yake ya nini? Alikuwa na expect niendeshe gari nibebe mtoto. Angebeba mtoto angetumia pesa ngapi na hizo mzigo? Singebidi achukue mtu alete mtoto. Angetumia 4000. I used my own money. Nimetumia link ya hii gari imevunjika mguu ya right side ya driver. Nikaenda hadi nikafungiwa na pesa yangu. Nimefanya makosa gani? Yenye unaenda up tena unaanza kunitusi, unatusi mama yangu ati anakuombanga 100. Au kweli ya Mungu naweza pigia mamangu hata hapa utestify. Uulize mamangu kama shaiomba hata Cindy shilingi. Juu akona hata kama mamake mwenyewe mwenye amemzaa ndiye akona uoga hata ya kumnini kumuomba pesa. Mamangu atakuwa na hiyo audacity kutoka wapi? Na mimi anasema
Lakini Evans, ushajaribu yawa, umejaribu kuprotect sister yako by all means.
ai manzizi. Whoever will take me as bad person for not forgiving her kwa kutusi wazazi wangu anichukulie ubaya. Hainihusu. Ya, ngama Berto Bernard ya Jowadu. Yeye ndiye analetanga kila kitu TikTok. Kila kitu.
So
Nyaka mane bwo kitanda ene mokelo ga e TikTok.
Evans, what is the problem here? Like hii issue imeanza aje? Hata sielewi.
Ni gari kuchafuliwa or like what are we really, really talking about?
Imagine gari kuchafuliwa, gari kuchafuliwa, imagine only. But she needed 300, she needed 500. Nikasema basi wacha nikutumie nikifika kwa nyumba. Juu already tulikuwa tumeshatoka kwa nyumba yake, sina wifi. Unaona? Nikafika akani text audio. King Master can be my witness. Chuore wuon monindo gono can be my witness adiri ma Nyasaye modak e ponde polo. Na wacho ni mokwongo awacho ni aorni pesa no sani. King Master wacho ni oche wea wea. He wanted to be a man. My brother ako hapa Regan Oluoch. Welcome. King Master can testify. Aliniambia Evans, usitume hiyo pesa, kesho naenda kuosha hiyo gari peke yangu. Akuka Cindy bedi make joke wach niya. Cindy made a joke akasema mondi kwal gacha idhigo. Hadi tunacheka wakienda kutafuta sijui nini isili. Yawa akoso kanyo. Ikelo ne nyathi, iting'o ne mzigo, itiyo gi fuel gi temni, mobe no aonge gi plan mar dhi jonyuol. Jonyuol ba wene gi gimoro. Nyaka mama gi, nyaka mama wa, nyaka mama matin. Akelo nyaka nyathi, akelo nyaka gari. Luoko gari dimi yany ne janyuol gi nyithindo e TikTok, kata kibed ni wi rach. In emikelo weche gi e TikTok. Manyaka awacho niya, kata I can show you the text. Andiko ne saa 8 otieno. Makone ni yawa, dipo ka Cindy ndio hii Cynthia. Unaona? Sasa mi nikadhani ni joke. Nikadhani ni joke. I swear before God. Ndio hii. I texted her. Ndio hii. Ndio hii. Nikamuuliza unakuanga serious ama ni joke? Unaona? Nikamwambia unakuanga serious ama ni joke? Akanitest, akanitumia voice note akisema
I did like.
kuna kitu imetendeka but she didn't like it.
At least leo na mtu ulimwambia kwa gacha no matis no.
Kuna mtu nilimwambia kwa familia.
En tuktuk mok inyal riembo. Eh, ili
I wanted an extra chocolate.
but haina shida.
Yeah.
Watu wasikie ba.
Akasema
Hii siku ulikuwa umerudisha gari.
we sikia, hii imepita pita, nimesharudisha gari. Anasema sasa ati familia, kuna mtu amesema kwa familia, hakusema ni mama ama watoto. Na nikamwambia hata kama nilisema the car was just perfect and I remember nikisema bye, nikajoka ati hatuwezi kaa juu madhe walikuwa wanataka nikae home. Unaona? Walikuwa wanataka nikae, si unaona? Akasema nataka niendeshe polepole kama tuktuk. Sikusema gari inakaa tuktuk. Nilisema ninataka niendeshe polepole. Juu madhe gini nedwa na bed akina madhe walikuwa wanataka nikae home ndio maybe hata nikuwe live, but sikukuwa nataka na nilikuwa pia na watu wenye nimepita nayo. Nikamwambia haikukuwa big deal. Na kulikuwa na nikakwambia na kukiwa na kitu seize ndio hii. Ask me, usiogope, rather than going to address me on TikTok. Mimi siwezi tusi kitu imenisaidia ambaye ni gari yake. Ndio hii nilimwandikia. You know me. Hata nikuwe bile kakitu, I have a good heart.
Thank you, man.
I'll always appreciate the little that I have.
Can I get a straw?
Jealousy and negativity moso kwa familia, I can't. That is what I wrote to her because nilisikia akirant TikTok akisema like I'm jealous of her kwa sababu ya gari.
Ya gari.
Unaona? So like I have no nothing. Baraka ikuje kwa familia ni yake, na ninashukuru juu hata pia mimi kuna ile udhaifu yenye imetoka ndani ya maisha yangu, unaona?
Thank you.
Wakati nimemwenda nikaomba na yeye gari ikanisaidia, si imenisaidia juu mimi ni familia.
True.
Sasa makosa yangu ni gani kumrudishia gari hata kama ilikuwa imeitwa tuktuk, ambaye nimesema hata ilikuwa joke, nikaomba msamaha. Haja gani uende tena to an extent ninakukataza, the more nakwambia inbox unyamaze. Mi nazisema inbox, wewe una rant TikTok. Nazisema inbox, wewe una rant TikTok. To an extent unapita mpaka uite jina ya madhe, unamtusi.
Alafu kusema ati gari ilikuwa mpaka na condom used jamani.
Na yeye aka include kitu ikaniuma. I'm passing through a very deep shit in my kwa vitu zangu, alafu the other side unasikia anatusi mpaka familia eti wanakaa Kayole. Kama wako Kayole na wewe kuna ile uwezekano, mbona usiwainue?
Lakini Evans, vitu zenye sister yako kutoa kwa mdomo yake itakuja kumuumiza one day. Sister yako hana baraka ya mdomo, baraka yake ni kucuss tu watu. Ah, she have money. But usiwahi ona uko na pesa na kila kitu kadharau watu.
Hadi akaenda akanilaani.
I'm always telling people this, usikuwe na mali hizo zote ni za dunia. Udharau hata hadi hao wenye wanaishi Kayole. Utusi hadi watu because you have money. Mungu ni anakupatia na ni Mungu ni anachukua, lakini mouth yake even not even kwa relative peke yake. Yeye anacharazanga hadi watu wake mara ngapi anaita hata watu wake, muna maisha, mnaniambia nini? Mdomo yake hiyo na hiyo pesa yake yote. Mwambie apende tu watu. Appreciate to God. Omba Mungu atakusaidia.
Alafu nikiongea kidogo ya kujielezea this time round, watu wengine wanakuja wanaanza kunitusi, watu wengine
But kutusi watu
Japo
wanaongea vibaya, unaona? Akina Malisafi wanaanza kusema
Wewe usijali hata watu wakikutusi Evans. It doesn't matter, Evans.
wewe.
Mali umetoka ndio mbali.
Comment
You've really supported your sister. It doesn't matter.
kai. Comment section ninyi mnaongea na Audrey amemfanyia nini?
mtu mwenye auka Cindy was
Hii ni mbaya.
Wanataka kuona TV yangu ya 1 inch.
arrested
Labda uadvise Evans, si yeye.
But Arisi nini?
up Regan, labda afungue live,
I respect to brother yake. Unajua kwa kina Evans ni venye taa sasa imezima maybe kidogo.
labda afungue live.
Lakini kwa kina Evans taa itawaka tu. Itawaka, I can't lie to you.
Nimekohost
Itawaka. Kwa kina Evans ni taa imezima lakini itawaka in Jesus name.
Yeah, one day.
So I'm respect to hata kama madhake hana ama watoi wako wa kina Evans wanaishi Kayole. Asitusi watoto wa kina Evans. No.
No, thank you, diplomat.
Mimi hakuna mtu amewahi niona nimekuja online na natusi mama Flaqo, natusi nani ah. Hao ni watoto wetu, tunakaa kwa meza moja tunacheka na ni watoto wa mama wa kambo.
nani inaitwa aje? Nyakwar, bradhangu mkubwa nataka nimpandishe, wacha nimpandishe nisikie anasema nini.
Sawa.
Oh, hapa. Audrey anguka tumbandishe.
Juu afungue live then nimco-host kwanza and request kwanza.
Sawa, sawa.
Ah, sawa.
Si ako na followers enough afungue live.
Regan anaweza fungua. Kuna Regan, fungua live then uni request uende hapo co-host utaona jina yangu then ukuje.
Si poa. Si poa auka, by the way si poa. Wewe yako ni idea. Mimi hata nitachambwa leo vibaya sana.
Hata bradhangu mkubwa anani respect, anani respect sana.
Lakini mimi naye nitampea tu advice. Anichambe mimi nimechoka.
Regan, fungua live ni kuco-host.
Audrey mwangukie.
Nyakwara ako na followers, atafungua yake akohostiwe, tutakuwa watu.
Lazima uanguke, hatuwezi kuwa wanne.
Oh, sawa.
Audrey unaweza watch through nini ya Nyakwara ama ya au.
Meanwhile, Audrey afungue tuone news. Ya kwa finally umesema ukweli. Mimi hata ukweli bado nitachara leo, endeni muone venye nitatusiwa leo usiku yote.
Kwani live ni how much? Ela ni baie akiwa line nini ni 5G.
Leo naenda kukanyagwa.
Ring light ni 6000 mzuri. Ni ku DM. Regan, mwambie Regan afungue live cast atume co-host.
Ati Casper, koma ukachieta. Unajua ni Casper ndio unatusi ama unatusi nani? Jerome ameandika tu Kenya. Casper ni mtu ameenda shule. Hujasoma Kenya ameandikia uka. Eh?
Nani ananitusi?
Hajakutusi, usitusi tena huyo. Huyo ukitusi umenitusi mimi. Usijaribu kukuguza Casper wangu. Don't. Ameandika kitu ya maana, hata ungesoma vizuri ungeelewa amesema nini. Yeah. Amesema uka pia anakuanga part of problems, saa zingine pia yeye ucharazo. So hajaongea mbaya.
Mzuri 6K mzuri.
Usitusi huyo.
Nyakwara kuna mtu the noise.
Nataka kutusi mimi ninyonge na nani?
Mzuri ni 6 Gs, 6K. Mtu anataka kunibaia ring light.
Unataka mimi ninyongange na nani? Usijaribu kudisrespect mtu wangu hapa.
Namba yangu iko kwa bio.
Koma. Bina paka laptop.
Okay, DM right away.
Oh, na Levas, hebu mrequest akuje tu tumuone huyo huyo.
Sasa sijui kama yeye pia anajua kuco-host. Host. Acha ni naweza search. Oh, Regan Oluoch.
Au kana kula nini? Au kana kokoteli. Na yenyewe. Ati Audrey ana admit ati yenyewe hiyo TV ni solid.
Na Regan mwenyewe ako offline bado. Nyakwar bado unaweza ongea DM.
Ati hiyo TV ni solid. Pia wewe Audrey unasema. Ati Audrey fungua TV tuone news. Kwani watu wanakuanga na TV kubwa kubwa kwa manyumba? Ah, huyo naye mtu hawezi mdisrespect mbele yangu.
Disrespect.
Huyo hey.
Nyakwa auka, can you do?
Huyo naye ni wangu wa maisha.
Okay. Ndio nakutumia inbox hai.
Wangu wa maisha, hata nikitukana wako tu na mimi bampa tu bampa.
Auka. Auka. Hey live ka.
We, mnikome.
Hey live ka. Kone nyakwaro wach aki. Kone wach ni disrespect. Then I will pay you. And I will pay you in dollars.
Ya kwa jana hebu sema disrespect.
Na mnikome auka.
Disrespect.
Auka wewe unikome wewe. Lakini auka anakuanga na discipline kwa hiti.
Sis,
Auka si ungefundisha pia mali safi kwange na discipline kaa wewe.
kuna majina ukimention nasikia tu kiu.
Ama juu wewe umesoma, yani you are very learned person.
Kwa jana nilipata A KCSE. Hmm? Nikaenda University of Nairobi.
Ndio kwa maana. Ulipata ngapi?
Na yenyewe hiyo TV inakaa dot ya wajua wadu. Guys, please namba iko kwa bio, mnicontributie ni buy TV yawa. Eh?
Audrey, umeweka nini? Umeweka laptop kwa wall.
Wada, hapa ndio life imenifikisha. This is what I can afford. Wacha ningoje nikipata mbaba atanibaia wada.
Na uko na washing machine.
Guys, nimeweka dot kwa wall.
Na uko na washing machine. Na uko na TV ya nini? Hiyo ni calculate.
TV ya dot. Hii hata si laptop, hii ni dot kwa wall.
Odinga, kwani uko na washing machine?
Mm.
Sina, hizo ni propaganda. Mimi sasa nikuwe na dot kwa wall na washing machine surely nyakwariawa yawa. Eh. Achana na propaganda ya TikTok. This is what I can afford. Hii si ni 7000. This is what I can afford.
Na ni nani alikumountia kwa ukuta?
Si wale watu wa mounting walinimountia na 400.
Alafu Audrey, hmm? Nimesikia
Naona Audrey, TV below 32 unaweka chini.
Ai, hii yangu nitaweka. He? Dot, hata mkono yangu inajaa. Mae manya lo afford wada.
Umechukua iPad umeweka kwa ukuta.
Hiyo ndio naweza afford uka hata niliekewa na 350, ilikuwa 400, nikabagain nikafanyiwa na 350.
Ungecheza na game.
Mi sijui ku fake life. Hii ndio kitu naweza afford wada. Niwaeke news watch.
Nimesikia ukicomment kwa hii story sana ya Cindy. Wewe Cindy amekufanyia nini?
Mi hakuna kitu Cindy amenifanyia. Mi nilisema tu Evans amefaitia Cindy sana ya wajua au
Na una mbona
Hawezi pendana, si huyu ndiye alideliver bwana kama mena.
angeo.
Anakuficha mbona? Huyu.
hmm? Unajua wewe
Ati bwana ng'ombe.
Huyu si ndiye aliwachwa na mrenda kwa sahani. Obvious hata yeye hawezi nini.
Nyakwar.
Ndio inamuuma ako
Nyakwar.
Ah, huyu ni
ni
Inauma nani?
Peter X. Huyu ni Peter X.
ni bita X. Ah.
Bita X mane.
Hmm?
Ah ah, najua ni hiyo TV yangu ya 2 inch ndio inaleta shida kwa hii live.
Ile siku alikuwa anaambiwa siwaoni, anapark.
Auka ina ng'eni onge giminyaga wuoyo e wiya mopogre gi event no.
Hauja move on.
Ifuo.
By the way, Audrey, huja move on.
Nani amekwambia sija move on?
Hmm? Huja move on.
Sasa nita move on aje na niko na TV ya 2 inch kwa ukuta surely hata nyinyi hawa.
Hmm? You move on jameni. Hmm? Lakini
Mnipatie namba ya Captain Samuel nipeleka Dubai.
Jana najua wakati alikuwa anafurushwa kwa nyumba, roho yako inasema tu Mungu anarudi, Mungu, Mungu, wacha tu akuje.
niliwaambia
Jana najua ulikuwa unafurahi, ikakulamba, akarudi. Ulikuwa unafikiria Yesu amekufungulia mlango.
Joga nyakwar.
Jana najua ulikuwa na watch ukisema tu si apewe hadi mguu haraka haraka. Najua ungemwendea hadi kwa stage.
Hata nilikuwa naomba hata anipigie niende huko na baiskeli. Da nyongo ndiga no adhiome.
Umchukue, si ndio?
niliwaambia Mungu wa siku hizi ni Mungu wa ajabu sana. Hmm? Wewe unaomba unachukia mtu unamwombea mabaya. Hmm? Venye Audrey anachukia Cindy, Cindy naye ananunua Aria.
Auka iriambo mi sichukii Cindy, ona uka hapo naye nione auka, usianze kupea watu content. Mi sijaichukia Cindy.
Mungu ni wa ajabu sana. Unaambia mtu mabaya, alafu anaongeza area.
Auka usiwahi. Niwacha ninyamaze, napigia majirani.
Tena mupya.
Siku hizi hakuna karma. God is not from anyone's village.
Tena si alone.
Hmm?
Cash.
Hakuna maneno ati karma karma, hakuna, utangoja.
Umemute Evans.
Audrey ananyang'anywa bwana na mali na nyota yote.
Odi by the Odi alinyang'anya bwana na nyota yote.
Kabla bwana atoke, Audrey ainuke. Bwana anatoka, Audrey bado unaona TV ya Audrey kwa ukuta.
Hey, Mokero.
Iwe ni logic kwa Kisumu kwa michulo 250.
Ati TV na kama zile lodging za Kisumu zinakwanga ni hizo TV ndogo.
Unapiga
Zile lodging ya 2000 Kisumu.
si 2000. 250 unapiga TV hivyo ona. Barabara kabisa ni saa 1. Citizen News. Karibu Citizen. Mzee Ojwang. Mzee Ojwang tena ukipiga tena iko kwa kipindi ingine na channel ni moja.
Hiyo ndio iko kwa nyumba yangu Owada.
Afrika.
Oti Mungu atakupatia mwanaume mzuri.
Amen Nyakwara, amen. Si unajua mi sina haraka na maisha.
Release kila kitu na ropoa.
Mimi ingine nafaa kurelease na ropoa.
Nasema release tu, yani release bwana na ropoa. Utapata mwingine.
Imoro auka kiwacho gik makamago. Auka napenda.
Si unajua, si unaona wewe ulitupa blessings.
Audrey, by the way, haunanga nyota hata wewe.
Aunge mfuruga nje juu alikuwa broke. Unaona hiyo blessings. Ameenda huko na amekaa siku kidogo na unaona amebai hari akiwa hapo ndani. Kumaanisha huyo jamani blessing pia kwa maisha ya Cindy. So wewe ulifukuza Yesu kama hujui. Wewe ulifukuza Yesu.
Wacha nijaribu na ukawada ukamanyero kane watem koni.
Eh,
Kona, Auka is married.
Au katongosangi watu.
mimi niko na bibi.
Auka is married.
Excuse me. Niko na
Au hata
Eh,
bibi.
ako na bibi.
bwana, kwa nini unashinda
We tafuta nyota yako, kichwa yako ndio una zoom kwa nini? Kwa kamera kila time.
Niko na bibi mwenye ako na degree.
By the way, si utafute kama Mali wa Kibe ndiye alipata. Eh?
uko na bibi wewe
Pamela
Mali ya Kibe amepata mtu Evans.
unaniambia
si ako na hadi mazuri.
eh?
Pamela alikuwa ako na nani? Anaitwa nani? Huyu mwanaume hapa mwenye alikujanga hadi akamtembelea. Wewe unaombanga
Wewe uko na bibi.
By the way, Pamela alitoka soko. Mali ya Kibe pia ametoka soko.
watu wanatoka soko. Audrey yako tu mapua ni nini? Kama wanataka watumie viewers, tuma view twice.
Kumbe Mali ya Kibe ulitoka soko. Ndio kwa maana siku hizi unaniringia.
Eh,
Sasa Odi utapata bwana wapi? Na anaenda kwa live ya Otile penye watu wanadance uchi.
Auka, kama unanichukia niambie tu unanichukia, nijue
Na anapanda hadi kwa guest.
Audrey unampata mpaka kwa user.
utak maana
Sijui anafanyanga nini huko. Ame okaso piere noma okobede dhode. User, ene guest user.
user ni nani? Ona,
User ni mtu hata hajaeka jina.
Ati ya uka kwani uko na tumbo store.
Akite kokazo foya. Akimrokoya wajinga. Do you know violence inatokanga tu comment section? Eh?
Hao wanapenda violence sana sana.
hawa ni violence.
Leo wanaenda kwa violent. Leo kuna violent comment section, msikose huko, mujae watu milioni 1. Leo bumbu class. Kwani wanaume waliacha kupenda matako. Odi unakwanga na matako?
Wanaume waliacha matako bwana.
Kuna watu hizo zilikuwa diapers.
Wanaume waliacha matako. Siku hizi wanapanda mtu wako hard working. Siku hizi wanaume waangalii sura.
Siku hizi ni degree, kama una degree.
Wada, watu wanataka degree, itabidi nirudi high school.
Unataka kukuja na certificate kwa ndoo.
Itabidi shule. Hey Kaira.
Uko na issue na Audrey, si ndio? Uko watu wanasema uko na issue na Audrey.
Kabisa kabisa, au kako na issue na si first time, si second time. Mang'eny.
Napenda tu kumchokoza.
Ati Audrey, ati wanaume wanatafuta brown screen, jaribu kucheza na mkorogo kidogo.
Mimi naye rangi yangu sibadilishi ya watho, wewe uraobeda beda rateng.
Poa.
Sina mtu diplomat. Ona, wacheni tu mi nikae blaki blaki.
Au ukanunulia Audrey nini TV, unaambiwa hivyo.
Kwani mimi ni bwanake?
Au katoko dwara wayie yie na ukoko dwara gari.
Umejua saizi wewe ndio ungekuwa na Haria, lakini ulimfukuza nyota, ulifukuza King. King
Alifukuza Yesu, si ndio namwambia, ulifukuza Yesu.
By the way, Auka is a very big supporter of this area. In fact,
Alipima 3 universe.
almost 1/4 ilitoka kwa Auka. 1/4 of the actual price.
I know.
I'm a gracious giver.
Mo chenjo nyaka nyinge.
Auka ni giver, obvious, alituma around 500K.
I just support and go.
Yes.
Just
Yeah.
Ah, sasa mimi ni support TV and go karewa.
simple.
Sasa si ulisha support Haria, basi tubaye udem TV.
Well,
Lakini Audrey ni kama pro date. Acha sae. Umepewa matako. Ah,
Matako nako nayo, lakini sijui mbona pati nyuma.
watu wanaona matako yake kama nini? Hiyo ndio kitu swali.
Unajua shida ni wanaume siku hizi wanaona matako tu ni mafi.
Yote yao ni mafi. Kwani wanaume wangapi wako na mavi kwa boxer?
Alafu unajua matako bila akili ni bure tu. Wanaume watakutumia ni kama beauty without brain.
Hao ni wenye unadinyananga na wao. Hao ni wenye
Private part suffer the most.
Audrey.
Natoa warning, ametengeza matako. TikTok inapea watu warning. Guys, wacheni mimi niende kazi. I'm going to work.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.